Asante sana Jesse John. Mpira umeanza kwa utulivu mkubwa, timu zote zinaonekana kuwa na composure ya kutosha, lakini mpira ukiwa unachezwa chini na huu ni uwanja wa nyasi bandia, kwa hiyo ukipiga grass cutter passes zinakwenda diagonal passes, penetration pass. Goli limekuja katika mazingira ambayo baada ya Kagera kupiga kama counter play hivi, waliingia kwenye penalty box ya Simba, eneo lao la ulinzi la Simba, wakaanza mpira Simba mdogo mdogo, ikaja pasi moja akakontrol Mzamiru Yasin, akamwangalia mbele yake amesimama Shiboub ambaye ni kiungo mshambuliaji, lakini anacheza kama inside 10 second striker, akachukua ule mpira akaswitch kidogo, akachekesha locomotive feint ambayo hakuwa ametembea, ni static locomotive feint, akaitupa pembeni kwa Deo Kanda, akadrive kama hatua mbili tatu, quick fast step, akainyanyua juu semi volley, ikamkuta Meddie Kagere MK14 anakwenda deep kwenye penalty box. Ule mpira wakati anaofuata goalkeeper wa Kagera, alichokifanya ni kuwahi ule mpira, ikawa ni semi reflection flicking head, ule mpira ukaenda moja kwa moja kambani kama nusu mita kutoka mtambaa panya ama crossbar. Ni goli moja zuri sana, shambulizi la kwanza, goli la kwanza kwako Jesse pamoja na mwenzake Sergio Pasco Wawa wamesimama imara pale mbele, wanatengeneza defense combat amana triangle, lakini bado Kagera anajaribu kucheza mipira kwa upana ili kujaribu kuwa na watu wide receivers, kwa maana kushambulia kupitia pembeni wakiwa na mchanganyiko wa long balls ama long passes, kwa sababu wanatu wanaweza kukimbia na wana ball control nzuri kwa mipira inatoka juu, kwa cushion ikawa chini na akaweza kuingia kwa rahisi au kwa urahisi kwenye eneo la mwisho, lakini bado kazi ni ngumu kwa kila timu zote, kwa maana hakuna anayeruhusu watu waingie kwenye eneo la mwisho au kwenye final third kirahisi. Hiyo ni art ya kutosha sana kwenye footwork, kwa sababu ndani ya umbali wa mita kama 2.5 hivi amepivot mara mbili akapiga scissor pinch na akawacha watu, lakini akiwa na nguvu za kutosha za miguu, anaonekana kuwa na sanaa ya kutosha, yuko focused, mental calculation versus muscle reaction kwa uwiano sawa. Jesse John.
Dakika ya 35. Dakika ya 35 Mohamed Hussein Tshabalala anaweka mpira ndani ya kamba. Kazi nzuri iliyofanya pale na Meddie Kagere, ucheza kwa kisigino mpira ule pale ule. Mwalimu Kashasha, unaweza kuelezeaje ile jinsi zilivyopigwa pale 1 2 zile? Ile ilikuwa ni sambusa moja ambayo ina nyama nyingi sana ndani, sio viazi na vitunguu.
Asante sana Jesse John. Ile inaitwa zigzag movement, lakini concentration kubwa ya full back left wa Simba Hussein Tshabalala Junior Zimbwe. Alichokifanya alikuwa anakwenda na mpira give and go. Of course mpira wa kisasa lazima mcheze kitimu, collective football, collective pass, combination football. Alichokifanya alikuwa anakwenda deep, lakini anakata diagonal, anakata mshazali kuingia eneo la hatari. Akamwona Meddie Kagere MK14 yuko mbele yake, akampigia push pass, pasi inayomfuata mtu mguuni, direct pass. Alichokifanya Meddie Kagere alikuwa amegeuka, amelipa goli mgongo, akaona Tshabalala anakimbia. Alichokifanya ule mpira ni kutekenya tule, wakati alimuona Tshabalala kwa kwenye mwendo vile vile, basi alipomsogezea diagonal heel akaupiga vile vile, kipao amekutana nao kambani. Kwako Jesse John.
Ili mashabiki wapate raha ndani ya roho.
Asante sana Jesse John. Kwa ujumla wake, kama jinsi mechi ilivyotangaza, dakika 45 zote za awali mpira ulikuwa ni wa kasi wa nguvu. Idara zote tatu kwa kila timu zinajaribu kuwajibika vilivyo ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku matokeo yatakayopatikana mwishoni yawe counted, ama idara zote ziwe zimewajibika ama zimehusika katika matokeo ya leo. Mechi baada ya kuanza imeanza moja kwa moja, the word go, mpira ulikuwa na kasi kubwa, lakini dakika 5-6 hivi Kagera walionekana kama kutawala pambano, kwa sababu walionekana kuhimili sana eneo la katikati, na wakati huo Simba akiwa wanacheza nyuma zaidi kwao, wakijaribu kuangalia namna gani Kagera watatake off ama wataondoka katikati kwenda kufanya mashambulizi kwenye eneo la mwisho. Baada ya pale mpira uko umechezwa na takwimu zinatusaidia kuonyesha dalili na mwelekeo na sura nzima au picha ya mechi jinsi ilivyo. Simba amekwenda mara 14 dhidi ya mara 13 za Kagera. Mipira iliyopigwa golini on target 5 na Kagera on target 2.
Off target Simba 3 na off target Kagera 1. Magoli ya kukoswa koswa ndani ya penalty box mawili kwa upande wa Simba na kwa Kagera hakuna. Mashambulizi kupita pembeni matatu kushoto kwa Simba na manne kulia. Kwa upande wa Kagera mashambulizi ya pembeni, side movement ambazo zinajaa cross, matatu kupita kulia na manne kupita kushoto kwa upande wa Kagera. Fouls, ngoma draw ndani ya penalty box hakuna, lakini nje ya penalty box ina maana kati ya box na box 9 kwa Simba, 9 kwa Kagera. Unaweza ukaona kwa namna gani hii mechi ni tough, physical football, tough game. Kadi 1-1, Simba 1, Kagera 1. Offside mpaka sasa hivi dakika 45 zote ni moja tu kwa upande wa Simba. Goli mbili kama alivyotangaza Jesse John dakika ya 4 na dakika 35. Kwenye ili goli la Simba la kwanza naweza kusema hapa timu ilikuwa ijawa aware. Ule utayari ulikuwa hujakata hujaa sawa kutosha, lakini pia inawezekana warm up ya mwisho kwenda kwenye pitch haikuwa ya kutosha kiasi kwamba waanze na pace moja kwa moja, lakini ilikuwa ni goli la haraka haraka kutokana na kujitolea na kujituma kwa Meddie Kagere ambaye tunamjua ni mzuri sana kwenye eneo la mwisho, na hasa anapogundua kuna mipira inayokwenda mwisho, basi yeye si mchezaji anayekata tamaa, anakimbilia akijaribu kukosa au kutumia makosa ya mlinzi ama walinzi wa timu pinzani, na ndio kilichotokea. Walichelewa kufanya marking wakati anakimbia upande wake wa kulia, na ule mpira alivyokuja akaukuta unatoka upande wa mashariki wa kiwanja, cross semi volley, semi volley ya Deo Kanda, basi alijitwisha moja kwa moja attacking head, na goalkeeper hakujua kama ange strike goli vile, lakini alichokifanya alikwenda juu akitumia nguvu kubwa akiwagadi walinzi wawili wa Kagera na kaunodi ule mpira ukaenda moja kwa moja kambani. Goli la pili dakika 35, maana yake ni zile dakika 15 za kwenda kwenye mapumziko baada ya Simba kucapitalize ama kudominate pambano au kutawala pambano, ikawafanya Kagera wao wamerudi nyuma muda mwingi. Kagera mpaka sasa hivi hakuna bao. Kona ni mbili kwa upande wa Simba, zote mbili kwa upande mmoja, na Kagera ni kona moja kwa upande wa magharibi vile vile. Viashiria vya utendaji KPIs, footwork ya Simba iko sawasawa, wako reactive, tunasema quick reaction ama reaction time, wako kwenda, wanakwenda pamoja, wanarudi pamoja, wanakaba haraka haraka. Lakini kinachosumbua leo kwa upande wa forward line ya Simba, wanapokwenda kwenye ukuta wa Kagera wanacheza wiping system movement. Hakuna anayekaa kwenye nafasi moja, wana interchange nafasi, wanabadilishana vyumba mpaka dakika ya mwisho, kitu ambacho kinatoa ugumu kwa ukuta wa Kagera kufanya marking ya mchezaji mmoja mmoja, na wanamfanya goalkeeper asiweze kufanya marking na kustudy ni mpira wa nani utakuwa wa mwisho kupigwa golini kwake. Kwa hiyo bado sasa hivi kwa ngumu, lakini big up kwa Shiboub leo ambaye anacheza kama second striker, lakini anarudi kulia na kushoto, anamzunguka Meddie Kagere muda wote, na akiwa kulia Ajibu anatokea upande wa kushoto. Kwa hiyo Meddie Kagere ana ulinzi wa kutosha nyuma yake kiasi kwamba akipoteza mipira kuna mtu ama akishindwa kwenda deep anageuka anacheza back pass ama return pass, anamkuta Shiboub ambaye ana ball control, anaanzisha mipira kwa kucheza nyuma zaidi na anateremka. Leo naweza kusema mpaka dakika sasa hivi Shiboub ni kama man of the match kwa namna jinsi anavyotawala mchezo huu kwa kutumia mianya iliyo huru, nafasi tupu, anaingia na kuifanya timu ionekane imetulia muda wote. Lakini nambari 4, nambari 5, nambari 6 kwa maana ya walinzi wote wawili wa mwisho na holding midfielder wao CDM, Central Defensive Midfield, Fraga huyu anacheza vizuri kwa maana coordination mbele sana anakimbia Kagera kwamba amefungwa ni wazuri kwenye midfield, Awesu Awesu akiwa ndio rubani ama dereva mchezeshaji ama midfield kiongozi, kiasi kwamba anawafanya wanaweza kucheza mipira kutoka chini kwenda mbele. Tatizo linakuja namna ya kupita au kupenya kwenye ukuta wa Simba. Leo Sergio wao akarudi baada ya muda mrefu, anacheza vizuri sana. High balls, ground balls wako vizuri mno, na touch ya kwanza kama asipotoa pasi anatibua na kupeleka mbele. The same na mwenzie Fraga anayecheza kama kiungo wa mwisho katikati. Wameshindwa kupenetrate ama penya Wana seti mipira fullbacks, lakini wanashindwa kwenda moja kwa moja kwenye eneo la katikati. Wako active lakini ni wazuri sana kwenye timing na hasa mipira ya kutoka kwenye flank moja kwenda kwenye flank nyingine. Bado pambano liko wazi, bao 2 kwa juhudi ya Kagera bado nikarudi, lakini wanahitaji plan B na hasa kwenye eneo lao la mwisho wakati wanapokwenda kufanya finishing. Pambano ni gumu. Kagera alimpiga Simba nje ndani mwaka jana 2-1 Kagera, 1-0 uwanja mkuu wa Taifa Dar es Salaam.
Sana mwalimu Kashasha.
Lakini kasemekana ameotea, lakini move ilitoka pale katikati baada ya kazi nzuri ya central defender wa Simba, akapiga central channel pass, central channel attack, akapiga pasi moja ikaja upande wa kulia ikamkuta Meddie Kagere MK14, akapiga square pass ndefu ya takriban mita kama 25 hivi, ikamkuta Ajibu, akadrive ule ikiwa anamfuata goalkeeper wa Kagera, akatia bunduki moja square triple buster. Baada ya kutandika ule mkwaju akautema ule mpira, alishafika super Miraji Athumani, ile rebound akajitwisha diving head, mpira ukenda upande wa kulia wa goalkeeper. Mwamuzi msaidizi second referee assistant akasema hapana, kibendera kilikuwa juu tayari na mwamuzi akamuona akasema anzeni pale, aliotea. Kwako Jesse John.
Asante sana mwalimu Kashasha.
Kasi yake, agility kwa maana ya unyumbufu, lakini ujasiri, yeye ni central player, akipata mpira yeye anajua ku drive deep kwenye penalty box. Alishaondoka moja hapa, kwanza aliyokosa kosa ikaonekana yuko offside, lakini muda mchache uliopita, kama sekunde moja iliyopita, alichukua mpira kutoka upande wa kushoto kule mashariki mwa kiwanja hiki, akatembea akiwa anakimbia quick fast step deep ndani ya box, akarudia mara pili. Ilikuwa kuna namna mabeki wamekata tuta la dhahiri shairi. Jesse John.
Asante sana mwalimu Kashasha. Penalty inapigwa.
Mkiu shauku aliyokuwa nayo muda wote mpambanaji huyu hakukosea baada ya kupewa lile tuta, pamoja na kwamba alikuwa ni yeye na goalkeeper kipao one on one ama one against one, amepiga mashine hiyo blockbuster ya maana upande wake wa kulia, low blockbuster, kiasi kwamba kipao amejaribu kuiangalia, kwa sababu kama ni momentum, central momentum ni kasi ya kilomita 122.5 kwa saa, 122 kph. Kwako Jesse John. Akawa kinara kwa muda mrefu. Kwa hiyo washambuliaji wengine lazima wajipange kupambana na Meddie Kagere MK14. Ni mchezaji wa kigeni ambaye kwa kweli ni mfano mzuri kwa maana namna anavyojitolea, hana show, hana kulemba. Yeye ndani ya penalty box ni shughuli moja, mpira uingie kambani. Ndio maana anaitwa Fox in the box. Huo ni msemo wa kitaalamu baada ya nadharia na tafiti mbalimbali, akafananishwa na mnyama asiyetaka kupitwa na nyama porini. Na waachia kitendawili. Jesse John. Game imekwisha, ilikuwa nzuri sana, very competitive, mpira wa kufurahisha, entertaining football, lakini pia ushindani, competitive football, ari ya wachezaji ikiwa juu kabisa, morali ikiwa juu zaidi ya asilimia 96. Wamecheza kila mmoja kwa namna jinsi ambavyo alielekezwa na benchi la ufundi, na Kagera wakiwa uwanja wa nyumbani wakihakikisha kwamba wapoteze mechi na wakilinda historia nzuri ya msimu wa mwaka wa jana uliopita 2018-19. Kwa matokeo haya Simba amekwea juu kabisa ya msimamo wa ligi akiwa ameshinda mechi zake zote tatu, amecheza michezo mitatu, hajapoteza mchezo hata mmoja, magoli ya kufunga 8 na ana alama 9. Kwa hiyo amemshusha Kagera ambaye alikuwa kwenye uongozi wa ligi, na inawezekana ni moja ya sababu za kuifanya mechi hiyo ya kuvutia na ya nguvu mno, kwa sababu Kagera alikuwa anaongoza msimamo wa ligi. Jesse John, pambano la leo limenionyesha kitu kimoja kwamba kadiri muda unavyokwenda wachezaji wa Brazil wataendelea kuzoea mfumo na mpira wa Tanzania. Unaweza kumuona central defender kwa maelekezo kama sikosea benchi la ufundi alikuwa anatibua shughuli ikafanyike mbele, lakini ndani ya penalty box kusiwe na haja ya kuruhusu mtu akaingia deep. Lakini Kagera bado ni timu nzuri, wamefungwa kwa sababu tu Simba alijipanga sana kushinda mechi hii, na wao wamecheza wakijaribu kulinda, lakini mwisho wa siku forward line yao haikuwa na mipango mbadala, plan B ya kupenya ukuta wa Simba. Kwako Jesse John.
Asante sana, asante sana Mwalimu Tojenex Alex Kashasha, pambano limekwisha hapa.